Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, moja kati ya watu ambao bwana kwa sasa hivi wanazungumziwa sana, na kuna video yao hapa imeweza kupostiwa alafu na kuanzishiwa mjadala kwamba bwana kwa jinsi ambavyo Diamond Platnumz pamoja na Zuchu sasa hivi walivyo, je, kuna uwezekano wowote wa Diamond Platnumz kumuoa Zuchu kweli? Anasema kwamba maana kama ni kuendana wanaendana, so uwezekano upo wa Zuchu kuolewa na Diamond Platnumz. Sasa maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli, kila mmoja akijaribu kuongea lake kuhusiana na hiyo kitu, ambapo huyu hapa akaja akasema kwamba namsubiri mtoto wa Zuchu na Diamond Platnumz azaliwe ili nione mchanganyiko wa damu ya mama Khadija Kopa pamoja na mama Dangote. Huyu akaja akasema Zuchu ni eti Zuchu ni mgumba eti azai. Angelikuwa kama ni kumzalia Diamond Platnumz angelikuwa kashamzalia. Do, hebu tema mate chini bwana. Mtoto mdogo unaanza kumwambia ni mgumba, sio kweli. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba wewe nani alikwambia kwamba Zuchu ni mgumba? Shenzi wewe. Jamani. Huyu akaja akasema kwamba kumbe wewe hujui, mimi najua toka zamani. Huyu akaja akasema kwamba kuwa na kamwili kama Kazuchu ni raha sana, yaani kila nguo inamkaa smart. Huyu akaja akasema kwamba haituhusu, kikubwa wanaingiza pesa, wanatuburudisha watazamaji, basi inatosha. Kwamba bwana huyu hapa anasema kwamba waoane wasioane yeye haimuhusu, lakini kikubwa wao wanaingiza pesa. Kikubwa wao wanaingiza pesa, lakini pia wanaburudisha watazamaji, basi inatosha. Kwa sababu kwamba ndoa hupangwa na Mwenyezi Mungu, na kama ni riziki yao kuoana basi wataoana tu, kama sio riziki yao basi hawataoana. Akaja akasema ni kweli inapangwa mbinguni na Allah, ila huyo mshenzi hana uoaji wowote. Anasema kwamba tusije tukasema sio riziki yake wakati nia ya kumuoa yeye mwenyewe hana. Unaona bwana. So huyu hapa anasema Diamond Platnumz hawezi kumuoa Zuchu bwana, japo ndoa hupangwa na Allah juu mbinguni. Akaja akasema pamoja na hivyo ila mwanamke wa Diamond Platnumz kama last say hajampitisha. Hasa kwamba pamoja na hivyo ila mwanamke wa Diamond Platnumz kama last say hajampitisha hawezi olewa, na akiolewa hawezi kudumu. Last say hapa wanayemzungumzia ni Mama Dangote. So anasema kwamba pamoja na Diamond Platnumz kuwa ndo mwenye maamuzi ya kuoa, lakini kama last say wa Diamond Platnumz ambaye ni Mama Dangote hajampitisha, huyo mwanamke hawezi kuolewa, na hata kama akiolewa hatadumu. Uzuri wa Zuchu haingilii mambo ya Diamond Platnumz na familia yake, na hana matimu ya kutukana mabibi mama wa Diamond Platnumz. Hiyo inachangia sana mpaka sasa yupo na Diamond Platnumz. Ila kwa kweli kuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz inabidi uvumilie mambo mengi mno. Yani uzibe masikio na ufumbe macho. Yakaja akasema ndoa hupangwa na Mungu pekee, sio binadamu. Mungu akipenda wataoana tu, hakuna wa kupinga hilo. Anasema kwamba kila itwapo leo napiga goti na waombea. Anasema wawe na mwisho mwema na wapenda mno na wapenda sana wakiwa pamoja. Yakaja akasema pia kwamba hivi kwa nini kila mtu anazungumzia kuhusu tu ndoa? Watu wote waliowahi kuwa kwenye mahusiano wameoana. Anasema wengine wamepitia mahusiano 10 na bado hawajaolewa wala kuoa. Vipi nyie bwana? Yakaja akasema kwamba watu wapuuzi sana, yani utadhani kila mtu amekuwa kwenye mahusiano kwa ajili ya ndoa. Wanakera mno. Kuna wengine wapo kwenye mahusiano for leisure. Yakaja akasema pia kwamba wanaendana sana, wanaendana sana Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba jamani, ila pensi ya nyanya kwamba ila pensi ila pensi nyanya la Mondriana. Eti Mondriana. Yakaja akasema yani ni buga. Akasema kwamba ni mimi peke yangu sijawahi tamani ndoa, au anasema kwamba oh, au ni umalaya unanisumbua. Haya bwana. So hapa anasema kwamba yeye bwana hajawahi kutamani ndoa hata siku moja. So anasema je, yuko peke yake kwenye hicho kinyang'anyiro au kuna wengine pia ambao pia hawajawahi kutamani ndoa kama ambavyo ilivyo kwake? Yakaja akasema kwamba atapanda jukwani na ndege. Yakaja akasema kwamba wanaendana sana jamani. Anasema kwamba unafiki tuacheni pembeni. Yakaja akasema sasa hiyo pensi ya Diamond Platnumz mbona kama ya Shakibu wazazi Boss Ready. Yakaja akasema hayatuhusu hayo, hiyo ni mipango yao. Anasema kwamba mimi as long as ako na furaha mimi kwangu ni sawa tu. Kwa sababu kwamba kamwili kazuchu bwana kama mke wa Cristiano Ronaldo. Kwa kamwili kazuri kweli kweli. Yakaja akasema kwamba hebu acha kudanganya wapi na wapi bwana, Zuchu na mke wa Cristiano Ronaldo. Yakaja akasema kwamba sasa Mondi ako ndo kavaa nini hicho? Kwa sababu kwamba mtoto ana mwili mzuri, mashallah, nyie kazaneni tu na plastic surgery yenu ya Uturuki. Anasema kwamba fainali uzeeni. Yakaja akasema wameendana hadi chezesha zao za miguu. Anasema kwamba wameendana. Sema kwamba kiukweli mimi niko happy sana kuwaona wakiwa hivyo, sio lazima waoane. Yakaja akasema pia kwamba tumekubali na ni kweli ndoa hupangwa na Mwenyezi Mungu, lakini du, anasema kwamba ya hawa hata Mungu haitambui. Sisi ni nani hata tuseme ukweli? Anasema hakuna ndoa hapo, kwamba sisi ni nani hata tusiseme ukweli, hakuna ndoa hapo. Ni michezo ya saluni tu na kuchezeana chuchu basi.